Naam, karibu mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribishe katika kipindi chetu maalum kabisa cha udondozi wa magazeti. Na leo ikiwa ni Jumatano ya Mei 10 mwaka 2023, uko nami Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi nikukaribishe katika kukupa kidogo yale ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inafanya. Na leo bado tuna mwendelezo kuhusiana na elimu ya mpiga kura. Na katika elimu ya mpiga kura, tume imekuwa ikishirikiana na asasi za kiraia katika kutoa elimu ya mpiga kura. Tume imekuwa ikishirikiana na asasi za kiraia katika kuelimisha umma kuhusu mchakato mzima wa uchaguzi kwa kutoa vibali vya asasi za kiraia kushiriki katika kutoa elimu ya mpiga kura, na pia tume ina utaratibu wa kuzialika asasi hizi pindi wakati unapofika, basi zilete maombi ya kutoa elimu hiyo, ambapo pia zitalazimika kuleta na zana zao za kutolea elimu ya mpiga kura. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa nikukaribishe katika udondozi wa magazeti. Tupitie kurasa za mbele na zile kurasa zilizoandika habari za michezo katika magazeti yetu tulionayo hii leo. Basi mkononi nina gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kubwa wameandika mitaala mipya, sera ya elimu hadharani. Habari nyingine inasema msajili ataka uvumilivu mchakato wa katiba. Hii ni katiba mpya, una msajili wa vyama vya siasa. Basi kwa upande wa michezo kubwa inaandika Yanga tunaitaka fainali. Habari nyingine inasema Azam waeleza walipokwama ligi kuu. Hizo ni habari zilizojiri gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Tukishika gazeti la Nipashe, habari kubwa inasema mchakato katiba mpya waanza, sheria zote zinazohusu uchaguzi kupitiwa. Habari nyingine iliyopewa uzito gazeti la Nipashe inasema aoza vidole kwa kudungwa sindano ya UTI duka la dawa. Huyu ameenda tu duka la dawa akadungwa sindano ya UTI, vidole vimeoza. Tukiingia upande wa michezo, gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe habari kubwa inasema Nabi aonya Marumo ikiapa kula na Mayele. Habari nyingine inasema Robertinho aanza kuanika majembe yake, kocha wa Simba huyo. Basi tukiingia gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru kubwa zaidi inasema saratani ya kizazi tishio. Habari nyingine inasema Malasusa Mkoyogole wataja chanzo ndoa nyingi kuvunjika. Lakini habari kubwa inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na watoto wa Watanzania wanaoishi kule Namibia baada ya kuzungumza nao katika mkutano ule na wanadiaspora. Habari za michezo, Uhuru wao wanasema macho yote kwa Yanga. Leo wanakipiga pale kwa Mkapa Lupaso. Basi tukiingia gazeti Mwananchi, habari kubwa wameipa utata kifo cha nusura ni giza nene kijijini. Habari nyingine iliyopewa uzito gazeti la Mwananchi ni vicheko vilio NEMC kuzifungia baa maarufu. Upande wa gazeti Majira, gazeti Majira wanaandika Lissu akoshwa na jeshi la polisi. Habari nyingine inaandika NEC yateua madiwani watatu wa viti maalum. Basi usikose gazeti lako la Majira ili uweze kujua ni madiwani gani hao walioteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ni madiwani wa viti maalum hawa. Basi gazeti Majira imekuandikia. Gazeti Majira upande wa michezo wao wanasema Yanga Marumo mechi ya kiufundi leo kwa Mkapa. Habari nyingine iliyopewa uzito gazeti hilo basi nasema Robertinho awaomba radhi mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club hiyo. Basi tunalo gazeti mkononi pia Raia Mwema. Gazeti Raia Mwema, Lissu atoswa. Ndo habari kubwa hiyo. Pia wanaandika kuhusu uteuzi, NEC yateua madiwani viti maalum. Basi pata gazeti lako Raia Mwema utapata hiyo habari. Tukienda upande wa michezo, gazeti Raia Mwema wanasema tumepanda Afrika, hivyo tulinde hadhi ya soka yetu. Hiyo ni habari kutoka gazeti la Raia Mwema upande wa michezo. Gazeti Uelekeo wanasema rasimu yapendekeza lugha tano zifundishwe kuanzia msingi. Gazeti ambalo linatutamatishia kipindi chetu cha udondozi wa magazeti leo hii ni gazeti Mwanaspoti ambalo linaandika habari mahususi kwa ajili ya michezo tu, na leo wao kubwa zaidi wameandika zamu yetu. Basi hawa si wengine ni wana Dar es Salaam Young Africa ambao leo ni zamu yao, wanakipiga pale kwa Lupaso ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa nusu fainali. Lakini habari nyingine wanasema Simba yarejea na mkakati. Hizo ndo habari ambazo zimejiri Leo katika magazeti yetu, na tukitamatishia na hilo gazeti la Mwana Sports. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya udondozi wa magazeti na kukupa kidogo kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Basi mpaka wakati mwingine, naitwa Mroki Mroki, kwa heri.